Mi naitwa John Augustino Shayo, ni mkazi wa Dar es Salaam. Hapa nipo safarini naelekea Chato alikozikwa hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Kubwa linalonipeleka Chato ni kwenda kushiriki kwenye maadhimisho ya miaka 3 ya kifo cha hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia nikiwa na ombi la kumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa tarehe 17 ya mwezi wa 3 iwe ni siku ya mapumziko tukimkumbuka hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Kwani naamini kwa usikivu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan atanisikia, kwa maana ni maono ambayo nimeona toka alipofariki Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Ni rais ambaye amefariki akiwa bado ana mapenzi ya dhati kwa Watanzania. Watanzania wengi bado walikuwa wanamhitaji, lakini kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa hakuna jinsi ya kuweza kubatilisha. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Rais tarehe 17 ambayo tunaazimisha kifo cha hayati Magufuli iwe ni siku ya mapumziko, na ndio maana mimi nimejitoa binafsi kutembea kwa baiskeli kutoka Dar es Salaam mpaka Chato kuhamasisha au kufikisha lile ombi kwa Mheshimiwa Rais kama sehemu ya Watanzania walio wengi wakitamani kuwa na hiyo siku ya mapumziko. Kwa nini naomba siku ya mapumziko ya hayati Magufuli? Ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekufa akiwa madarakani. Kwa hiyo pia niwaombe Watanzania wenzangu, Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hapa sasa niko Singida, lakini naendelea na safari. Safari nimeianza tarehe 24 na nategemea kumaliza safari tarehe 17, siku ile ya maadhimisho ya kifo cha hayati Magufuli kule Chato. Kwa hapa kituo kikuu ambacho nitapita Igunga, nitapita Nzega, nitapita Kahama, nitapita Ushirombo, nitapita Katoro, nitapita Bwanga, nitapita Buzi la Yombo, na hatimaye nitamaliza safari kule Chato. Niwaombe Watanzania na niwaombe wale wote wenye nia njema kuweza kunisapoti. Mpaka hapa nimefika ni sapoti ya Watanzania. Kwanza niwashukuru, kubwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na uhai pia, lakini pia niwashukuru Watanzania wale wote ambao wamenisapoti mpaka hapa nilipofika, na bado nategemea sapoti kubwa kutoka kwa Watanzania wenzangu wenye nia njema na kuweza kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye utendaji kazi mzuri. Ukinitazama t-shirt yangu inasema 2024 2025. Tuna jambo hapa. 2024 tuna uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Tunahitaji wa viongozi wazalendo, viongozi ambao watalipambania taifa kama ambavyo alilipambania hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli. 2025 mama, tuko na wewe. Tunaamini kwamba 2025 utatuandalia uchaguzi mkuu, tukienda kuchagua rais, wabunge na madiwani. Kwa mimi naamini Watanzania kote nchini tuna kila sababu ya kumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa wakati wa utendaji wake kazi huu wa kupokea kijiti. Na mimi naweza kusema kwamba toka amepokea kijiti kwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli, mambo yanakwenda, nchi inakwenda. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tunakwenda sasa kwenye chaguzi za serikali za mitaa, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu 2025, tukachague viongozi wazalendo, viongozi ambao watajituma kwa ajili ya taifa hili. Safari yangu hii ya baiskeli ni safari ambayo niliiona toka mwaka jana, lakini kutokana na kutokupata sapoti na kuwa na maandalizi finyo, nilishindwa kufanya safari hiyo mwaka jana. Kwa mwaka huu namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru wale wote ambao wamenisapoti, na bado naendelea kuomba sapoti kwa Watanzania ili niweze kufika Chato na nishiriki pamoja na familia kwenye maadhimisho haya ya miaka 3 ya kifo cha mwandishi. Awali nimesema nimshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kweli kulikuwa kuna changamoto ambazo kipindi hichi ni kipindi cha mvua. Namshukuru Mungu nafika mahali nakuta mvua imekwisha kunyesha. Kwa hiyo naendelea na safari. Lakini kubwa ambalo naweza kusema kwamba sitalisahau ni kwenye kutembea kwa baiskeli. Ni kazi ngumu, haina mfano, siwezi kuielezea. Kutembea kwa baiskeli kutoka Dar es Salaam mpaka Singida hapa niliko, na bado naendelea kuelekea Chato. Ndio maana nasema nahitaji sapoti kwa Watanzania. Kwa hiyo changamoto nyingine ni kuhusu swala la chakula.
Chakula bado ni finyo. Mimi natumia maji na biskuti na glucose kwa ajili ya kunipa nguvu. Napokuwa nimefika kituo cha kupumzika ndo nataka nile chakula kizuri, lakini kutokana kwamba siko kwenye starehe na siko kwenye picnic, yani sehemu ya kufanya maonyesho ya starehe, bado napata nguvu ya kuendelea na safari. Na mimi naamini Watanzania wengi watanisapoti ili niweze kufika Chato na niweze kuenda kushiriki pamoja na familia na nifikishe ombi langu mbele ya Mheshimiwa Rais. Naamini kwamba siku hiyo Rais atakuwepo akiwa anashiriki pamoja na familia kwa ajili ya kuadhimisha miaka mitatu ya kifo cha hayati Magufuli. Na mimi naamini siku hiyo ombi langu litakuwa limefika. Nilikuwa nitoe tu namba yangu ya simu kwa ajili ya Watanzania wale wenye mapenzi mema kwa ajili ya kunisapoti. Unaweza ukanitumia ujumbe, lakini pia unaweza kunitumia chochote ambacho utakachokuwa umejaliwa kwa ajili ya kunisapoti kwenye safari hii ndefu, safari ambayo mimi nimesema ni safari ya matumaini, safari ambayo ninaamini kwamba kila mmoja ataguswa nayo. 0789 060614, hiyo ni namba yangu ya Airtel. Unaweza ukanitumia chochote, lakini pia unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja.